Karibu katika kipindi chetu cha The Mirror. Upo na mimi mpendwa wenu Hilary Ndaisenga Raymond. Leo hii nipo na mgeni wetu head boy, kiongozi wa shule. Naomba nipende kumkaribisha kwa majina yake, kidato chake. Yeah.
Kwa majina naitwa Christian Bunde Gucha. Nipo kidato cha tatu katika shule yetu pendwa Fountaingate Secondary School.
Sawa, tumeweza kuja majina yake, anaitwa Christian. Christian, ni lini umeweza kuchaguliwa kuwa head boy?
Nimeweza kuchaguliwa kuwa head boy ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu 2025.
Sawa. Toka ulivyochaguliwa ni vitu vingapi ambavyo umeweza kufanya hapa shuleni?
Tangia nimechaguliwa kuwa head boy kuna changamoto nilizikuta na changamoto nyingine ambazo bado zipo hazijatoweka ambazo nimejaribu kupambana nazo. Kwa mfano kulikuwa kuna changamoto ya walimu, ikawezekana kwa kiasi kadhaa kuleta walimu wapya na nyie wenyewe mmeona kuna walimu wageni wamejiunga na shule yetu kwa ajili ya kuendeleza elimu na huduma zetu. Pamoja pia kuna changamoto ilikuwa kwenye chakula, na naamini sasa hivi issue imekaa sawa, chakula kinagaiwa vizuri na hamna changamoto iliyobaki. Pia kuna changamoto moja ambayo ilikuwa inadumu kwa muda mrefu ambayo najaribu kuipunguza kwa kiasi, ambayo tulikopo hatuna mahala pazuri pa kufanyia recreation kama kuangalia movies au muziki. Na jitahidi katika kila namna ambayo naipata ili mradi tuweze kupata huduma hiyo.
Sawa. Wewe kama head boy ukiangalia una mambo mengi ya kufanya. Yaani umewezaje kujibalance kwenye masomo na pia kwenye uongozi, kwa sababu uongozi sio jambo dogo unajua. Mpaka uanze kufikiria namna ya kuongoza watu, utaanzia wapi nini. Kwa hiyo yani umewezaje kujiweka handled, umewezaje kujibalance kwamba huu ni muda wa kusoma, huu ni muda wa kuongoza watu?
Hayo yote yanafanyika ambapo nakuwa na ratiba yangu, ambapo najua kwamba nikiamka nafanya hiki na hiki, baada ya hapo nitakuwa wapi, nikitoka hapo nitaelekea wapi. Ambapo hiyo inanipa mimi fursa ya kufanya maamuzi binafsi yanaweza kunisaidia mimi pamoja na watu naowaongoza. Na pia sipo peke yangu, nina serikali yangu ya uongozi inayonisaidia kufanikisha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa nje ya uwezo wangu.
Sawa. Ukiangalia pia tulivyokuchagua kuwa head boy wetu, unajua hizo taarifa hazijapatikana tu kwetu, zimeweza kufika hadi kwa wazazi. Mzazi wako ameweza kuipokeaje wewe hapo kuwa kama head boy, kiongozi mkuu wa shule?
Kwa upande wa wazazi wangu na familia, wote wananionyesha support kubwa, ni ushirikiano mkubwa ambao mzazi wangu anajaribu kuchangia katika kila sekta ambayo inamhusu yeye kama mzazi kuifanya. Naona anaifanya vizuri na vyema kusaidia pale ambapo mimi ninapohitaji kujifunza kitu au kuendeleza kitu fulani ambacho nimekianzisha hapa shuleni. Naona yupo anatoa mchango wake katika 80% katika kuhakikisha kwamba hicho kitu kinawezekana.
Sawa. Kama wewe mwanafunzi wa Fountain na pia ni kiongozi wa shule yetu, ni juhudi gani ambazo Fountain wameweza, yani ni support gani ambayo Fountain wameweza kukupa ili wewe uweze kuendelea kuwapa nini uongozi mzuri, uweze kuwapa cooperation wanafunzi wenzako?
Kwa upande wa shule, support kubwa ambayo naipata inatokea kwa patron, na support nyingine inatokea kwa discipline office na mkuu wa shule pamoja na academic, kwa sababu hao ndo watu wakuu ambao wamekuwa kama mgongo wangu. Pale ambapo nakuwa nazidiwa na kazi fulani, nikimuelekeza patron ambaye ni mzazi wangu wa kwanza wa shule, inakuwa ni jambo rahisi kidogo kufanyika. Hata ninapofika discipline office nakuwa ni jambo rahisi zaidi kufanyika. Inakuwa ni uwepesi ambao naupata katika kufanyia kazi yangu, kwa sababu ukiangalia hata uongozi wa shule unatokea katika nyenzo za discipline office. Hata hivyo pia mkuu wa shule pamoja na academic wao kama viongozi wakuu wa shule wananisaidia kutekeleza mambo kadhaa kama inapotokea changamoto ya shule kibinafsi kama chakula, elimu, maji ama chochote ambacho kinahitajika shuleni kifanyike. Wamekuwa ni mgongo mkuu ambao unanisaidia sana mradi jambo fulani litimie.
Sawa. Ukiangalia pia hauko peke yako, upo na head girl. Kwa mfano maybe labda kukaa labda kuna changamoto imetokea upande wako, si ndio? Akawa labda ameachiwa head girl. Wewe kama head boy, yani unatoa advice gani? Yani kwamba sio kiongozi tu ambaye anatakiwa aongoze, si ndio? Ni wanafunzi pia. Sasa yani kwa upande wako unatoa ushauri gani kwa wanafunzi wenzako?
Katika hilo swali nahisi kwamba kwa mfano kuna kipindi ambacho nilikuwa sipo, nilikuwa naumwa na muda mwingine ambao nilikuwa nimezidiwa. Nahisi head girl anafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda pale pale kwenye mstari bila kuniangusha.
Umuhimu au faida ambayo imeweza kukupa uongozi huu?
Katika uongozi huu nimefaidika na kwanza nimeweza kujifunza jinsi ya kuongoza watu, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuelekeza wakakuelewa na wakakutambua huu ni mtu aina gani. Pia nimejifunza jinsi ya kujituma na kujitoa. Maana sio kila kitu lazima utakipata au kila kitu lazima kitaweza kukamilika kwa nguvu zako au kwa wewe mwenyewe. Ni lazima kuwe kuna mgongo au kuna support ambayo unaipata mahali fulani. Nimeweza kujifunza kuwa mvumilivu, nimeweza kujifunza kuwa msikivu na pia kujitoa kwa asilimia kadhaa ilimradi kwa watu fulani wafurahi au waweze kuona kitu fulani kinaendelea. Pia katika uongozi wangu nimeweza kuona jinsi ya kuwa baba bora na jinsi ya kuwa mzazi bora miaka kadhaa ijayo. Hata kuweza kuchukua tena cheo hiki hiki kama nikiwepo chuo ama advance.
Head boy, nipenda nikuulize swali la kizushi. Je, ukiachana na uongozi, una kipaji gani kingine?
Tukiachana na uongozi, mimi ni mcheza kikapu. Kingine napenda kuimba na pia mimi ni mcheshi.
Sawa. Asante sana umeweza kuwa nami Hillary, na hapa tupo na mgeni wetu.
Christian Bonde.
Sawa. Tumeweza kuongea maneno mawili matatu na natumaini wote mmeweza kujifunza mambo tofauti.